Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya ukombozi yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ninaenda kuomba kinyume na roho za magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kuambukiza na magonjwa ya mlipuko. Lakini sana sana ninaenda kusimama katika yale magonjwa ambayo yanakuwa yanaurithi. Tumesikia katika madaktari, ukienda hospitali wanauliza, je, kwenye familia yenu hamna ugonjwa namna hii? Halafu anasema huu ugonjwa kama upo kwenye familia hii, basi inawezekana wewe unaweza ukawa nao ama mtoto wako anaweza akawa nao, kwa maana huu ni ugonjwa wa kurithi. Tumesikia hivyo kwa madaktari. Tumeona yapo magonjwa mengi ya kurithi. Tunasikia kwamba kwenye familia panaweza pakawa na magonjwa ya kisukari, ama kwenye familia kunaweza kukawa kuna magonjwa ya kansa, ama kwenye familia kunaweza kukawa kuna magonjwa ya sickle cell na magonjwa mengine ambayo tunasema haya ni magonjwa yanayotembea kwenye line ya familia. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja, hiyo yote ni udanganyifu wa nguvu za giza. Hakuna namna Mungu aliachilia urithi wa magonjwa. Hiyo ni hizo ni kauli, hizo ni elimu ambazo giza linathibitisha, lakini si mpango wa Mungu. Si mpango wa Mungu kwamba watu watembee kwenye urithi wa magonjwa. Si mpango wa Mungu ya kwamba mtu eti awe mgonjwa kwa sababu bibi yake alikuwa mgonjwa. Sio mpango wa Mungu, lakini hivyo ndivyo ilivyo, na huo ndio uhalisia ya kwamba yapo magonjwa ya kurithi yanayoendelea kuwatafuna watu. Yapo magonjwa ya kurithi ambayo yanawamendea watoto wako, kwamba wakue tu kidogo ama wawe watu wazima kidogo, yawapitie. Halafu daktari akienda atasema, bibi yako alikuwa na ugonjwa kama huu, ndio basi ujue hiyo kitu inatembea kwenye familia. Nataka niende nikaombe. Roho wa Bwana amenipaka mafuta usiku wa leo kwenda kufanya maombi ya ukombozi kinyume na roho za magonjwa ya kurithi. Nataka niende nikaombe hata kwa ajili yako kinyume na magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya milipuko hayatakuona. Hii ni kazi ambayo unaenda kuifanya sasa, ni hazina yako ya leo na ya baadaye. Hata tunaona magonjwa ya milipuko kama ilivyoingia corona, lazima yakutane na hifadhi ya magonjwa, hifadhi ya uzima ambayo umetembea nayo kiagano, ili magonjwa ya milipuko yanapokuja yasikukute. Nataka niende mbele za Bwana niombe, na utamwona Bwana. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa neema yako ya ajabu. Asante kwa matendo yako makuu. Asante kwa kibali chako Mungu aliye hai. Ninakushukuru kwa ajili ya muda mzuri ambao umenipa wa maombi haya ya ukombozi. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa neema yako ya ajabu. Asante kwa matendo yako makuu Mungu aliye hai. Tunalitukuza jina lako katika kiti chako cha enzi. Tunasema asante kwa neema yako ambayo umeiachilia tena kwetu. Ninakushukuru kwa mafuta yanayomiminika wakati huu, e Bwana, kwa ajili ya ukombozi wa mtu wako siku ya leo. Roho Mtakatifu, asante kwa nguvu ambayo unaiachilia ndani ya mtoto wako huyo, akatembea kwenye nguvu yako. Na zaidi ya yote, Roho Bwana, asante kwa ajili ya ukombozi wa magonjwa kinyume na magonjwa yote ya kurithi. Roho Bwana, ninatamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ukombozi huo upite kwa mtoto wako huyo anayenisikia wakati huu, kinyume na magonjwa ya kurithi, yamkini kwenye familia yake, kwenye ukoo wake, upande wa baba au upande wa mama, kuna magonjwa ya kurithi. Leo katika jina la Yesu, kama nabii wako, ninabatilisha magonjwa ya kurithi kwa mtoto wako huyu kwa jina la Yesu. Yale magonjwa yanayotembea kwenye laini ya baba yake, yale magonjwa yanayotembea kwenye laini ya mama yake, ninayafunga katika ulimwengu wa roho, hayatadhihirika tena, kwa maana umesema hautaweka magonjwa uliyoweka kwa Wamisri, na kwa kupigwa kwako tumepata kupona. Hatuna urithi wa magonjwa, bali tunao urithi wa ufalme wa Mungu. Hatuna urithi wa magonjwa, bali tunao urithi wa nguvu zako. Kwa jina la Yesu ninabatilisha urithi wa magonjwa yote kwa jina la Yesu. Mtoto wako anayenisikia wakati huu hatarithi ugonjwa.
Wowote kwa jina la Yesu. Watoto wa mtoto wako huyu anayenisikia hawatarithi magonjwa yoyote kwa jina la Yesu. Laini ya familia yake pande zote mbili za baba na mama hazitamuona kwa jina la Yesu kuleta urithi wa magonjwa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako, asante kwa mafuta yako, asante kwa neema yako, hata kwa ajili ya maombi haya. Roho Mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya watoto wetu, hawatatembea kwenye magonjwa kurithi. Ninaomba kwa ajili ya uzao wa watoto wetu, hata watakapokutana na wenza wao hawatakuwa na uharibifu wa magonjwa kurithi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunakomboa watoto wetu kinyume na magonjwa kurithi. Tunawakomboa watoto wao watakao wazaa kinyume na magonjwa kurithi. Tunakomboa laini za familia zao za watoto wetu kinyume na magonjwa kurithi kwa jina la Yesu. Hawatakuwa na magonjwa kurithi. Roho Mtakatifu, asante, maana neema yako yatosha. Usiku huu wa saa 10 unaachilia nguvu zako za ukombozi Bwana kwa watoto wako hawa. Hakutakuwa na magonjwa kurithi kwa jina la Yesu. Ninayafuta kwa damu ya mwana kondoo. Ninafuta hiyo historia ya magonjwa ndani ya maisha haya. Ninayafuta historia ya magonjwa kwa watoto wako katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea nguvu hiyo, pokea ushindi huo. Hautakuwa na magonjwa kurithi kuanzia leo. Hata yale magonjwa yamkini tayari yameshaingia ndani ya mwili wako, magonjwa ya kurithi ninayafuta sasa. Magonjwa yote ninayafuta kwa damu ya mwana kondoo. Ninafuta kansa, ninafuta kisukari, ninafuta sickle cell, ninafuta magonjwa yote kwa majina yake kwa jina la Yesu. Ninayafuta kwa damu ya mwana kondoo. Hayataingia tena ndani ya maisha yako, wala hayatafuatilia watoto wako kwa jina la Yesu. Watoto wetu wako salama, ninawafunika kwa damu ya mwana kondoo. Watoto wetu wako salama, ninawarithisha nguvu zako Roho Bwana, ninawarithisha upako wako, nawarithisha uwepo wako. Hakutakuwa na uwepo wa magonjwa, hakutakuwa na connection za magonjwa. Miunganiko yote ninaikata kwa jina la Yesu. Miunganiko ya magonjwa ninaikata kwa jina la Yesu. Connection zote ambazo adui ameziweka kwa ajili ya watoto kurithi magonjwa, kwa ajili ya sisi kurithi magonjwa, tunakata kwa jina la Yesu, maana umetukomboa katika ulimwengu wa nuru. Tupo sasa katika ulimwengu wa nuru, umetukomboa, hatupo kwenye giza tena, kwa maana sisi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki yako, uliyetuita tutoke katika giza na tuje katika nuru ya ajabu. Hakutakuwa na nuru, hakutakuwa na magonjwa ya giza hapa tulipo, hakutakuwa na magonjwa katika nuru hii ya ajabu, hakutakuwa na magonjwa kurithi katika nuru ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Asante kwa maana sisi tumekombolewa, watoto wetu wamekombolewa, vizazi vyetu vimekombolewa. Roho Mtakatifu, asante kwa maana umekomboa familia zetu, umekomboa laini za koo zetu. Roho Mtakatifu, hata tutakapowazaa watoto, hata tutakapokuwa tunatembea katika familia zetu, hata watoto tuliowazaa tayari hawatakuwa na urithi wa magonjwa katika jina la Yesu. Hawatakuwa na urithi wa mateso katika jina la Yesu. Yale mateso ambayo mtoto wako huyo ameyapitia hayataenda kwa watoto katika jina la Yesu. Magonjwa yote hayataenda kwa watoto, uharibifu wote hautaenda kwa watoto, mateso yote, majaribu yote uliyoyapitia hayataenda kwa watoto kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Hapatakuwa na urithi wa matatizo, hakutakuwa na urithi wa mateso, hakutakuwa na urithi wa magonjwa kwa namna iwayo yote, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nakushukuru kwa maana umetukomboa. Baba, nakushukuru kwa maana umekomboa watoto wetu, umekomboa familia zetu, umekomboa laini zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaenda kinyume sasa na roho za magonjwa mlipuko wao wote wa magonjwa ambao unatarajia kuja katika dunia hii, katika miji ya watoto wako hawa wanaonisikia, katika maeneo yale. Mungu aliye hai, magonjwa yote ya Mlipuko hayatamuona mtoto wako huyu, hayatatuona kwa jina la Yesu. Magonjwa ya mlipuko tunajiweka wakfu leo kinyume na magonjwa ya mlipuko, hayatatuona kwa namna iwayo yoyote. Magonjwa ya mlipuko hayatatuona kwa jina la Yesu. Tunajikomboa leo kwa damu ya mwana kondoo, tunatamka ukombozi leo kwa damu ya mwana kondoo, kwa maana yale magonjwa hayatatuona kwa namna iwayo yoyote. Mungu liye hai, Baba, asante kwa neema yako, asante kwa mafuta yako, sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai, Baba, tunatamka neema iwe ndani yetu tena, nguvu zako Roho Bwana zitembee. Ninatamka neema, natamka neema hata mtoto wako huyu anayenisikia wakati huu, kama anaumwa, ninatamka magonjwa yamtoke wakati huu, ya kuachie wewe unayenisikia, magonjwa yote ya kuachie. Natamka ukombozi wako leo, magonjwa ya kuachie, yale magonjwa yaliyokushikilia ya kuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ile miwasho katika mwili wako ikuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ile hali ya uharibifu katika ngozi yako ikuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yale magonjwa mara kwa mara yakuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ile UTI sugu ikuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yale magonjwa kwenye damu yakuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila uharibifu wa magonjwa ukuachie sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako, asante kwa kibali chako, sifa na heshima ni zako. Asante kwa maana maombi haya ya ukombozi kinyume na magonjwa na uambukizo wa magonjwa. Roho Mtakatifu, asante kwa maana umesema kwa neno lako tutakula vitu vya kufisha navyo havitatudhuru kamwe. Hakutakuwa na ugonjwa wowote wa kufisha ambao utakuja kutokana na uharibifu wao wote. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa neema yako. Ninaomba neema yako na rehema zako Bwana. Tengeneza agano Roho Bwana. Ninaomba tengeneza agano Jehova, kwamba hakutakuwa na magonjwa ya kurithi. Tengeneza agano na watoto wako Mungu liye hai, hata vizazi na vizazi. Tengeneza agano watoto wako hawa, tengeneza agano na familia zao, tengeneza agano na watoto hawa. E Bwana, mtoto wako huyu tengeneza agano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Nataka unisikilize kwa makini sana. Maandiko yanaeleza dhahiri, tunaona kila kona Mungu analiangalia agano apate kulitimiza. Nataka mtu mmoja uelewe agano. Unapofanya agano, unaachilia sadaka yako, unatamka maneno juu ya ile sadaka na kumsihi Bwana atengeneze agano anapoiangalia ile sadaka. Kwa hiyo unapoenda siku ya leo katika ukombozi wa maombi haya, ukombozi wa maombi ambayo tumeyafanya, maombi ya ukombozi wa magonjwa ya kurithi, nataka mtu mmoja aweke agano. Nataka ushike sadaka ya agano, halafu hiyo sadaka unapoiachilia ndani yako utainenea ya kwamba hakutakuwa na magonjwa ya kuambukiza, hakutakuwa na magonjwa ya kurithi kwa watoto wangu ama kwangu. Magonjwa yote ya kurithi, tabia zozote za kurithi, uharibifu wa kurithi hautatembea kwenye laini ya maisha yangu. Hakutakuwa na magonjwa ya kurithi kwa watoto wangu. Na unapoiachilia sadaka yako ya agano, Mungu anapoiangalia hiyo sadaka, analiangalia agano ambalo analiweka na wewe leo, ya kwamba hakutakuwa na magonjwa. Watoto wako hawatatembea kwenye magonjwa ya kurithi, hawatatembea. Unaweza kukuta kuna ugonjwa fulani wewe hauna, wala babu yake baba yako hana, ambao ndio babu wa mtoto wako, lakini alikuwa nao babu yako, ambao sasa huo ugonjwa unaenda kutoa kwa mtoto wako. Kupitia maombi haya hakutakuwa na magonjwa hayo, kwa sababu tunaenda kuweka agano. Kwa shika sadaka yako ya agano sasa, halafu unaenda kuiachilia hiyo sadaka ya agano kwenye zile namba nitakazozitaja sasa. Naomba niombe kwanza. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya sadaka ambayo mtoto wako ameishika, sadaka ya agano. Roho Mtakatifu, ninaomba sadaka hii iwe agano. Roho Bwana, unapoiangalia sadaka hii likumbuke agano. Hakutakuwa na magonjwa kurithi wala magonjwa kuambukiza wala magonjwa ya mlipuko kwa mtoto wako huyu aliyeshika sadaka hii ya agano, wala hakutakuwa na magonjwa ya kurithi ya wala ya kuambukiza wala ya mlipuko kwa watoto wake. Roho Bwana, unapoiangalia sadaka hii na kuipokea na kuitakabali, weka agano, Weka agano Jehova, katika jina la Yesu, hata kizazi na kizazi agano hili likakumbukwe. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, sifa na heshima ni zako. Amen. Basi utaachilia hiyo sadaka katika lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.